Nisamee mwanangu. Nisamee. Ah! Hey, toba mama wewe roho yangu mtume. Hey, come on. Hii. Ha! Mama.
Ah, faza. Shida nini yani?
Ha! Mwanangu, nimeota kama mtu ananifukuza na paa sielewi. Nimechanganyikiwa. Ah!
Oje faza, muda mwingine unazingua.
Hmm?
Eh. Labda unazingua. Yaani unakuwa kama unakula vitu. Vitu unakula bibi lakini hata unaipata wewe mzee. Shida ni moja, inatakiwa upige hivi vitu. Bila kwambia kila siku kuguta hivi vitu mzee, uelewi.
Mimi hivyo siwezi mwanangu, mimi sijapitia vitu hivyo. Mimi nikivuta hivyo nitemba SEKELA Kizalamu, vanga nini tokomile nitaimba hapa mwanangu. Utanionea huruma. Nitavimba mekaa kama roboti.
Sina kwa fresh, mimi nakula show ya live. Piga kidogo.
Ah.
Faza piga kidogo. Sema faza, mimi nikikupa hii ukipiga wewe nywele zote hizo zitakuwa nyeusi.
Ah.
Zitabadilika. Wewe umeota nini faza?
Shisha kwambia mwanangu, uneta ni huduma mbili kama matangazo ya vifo.
Vipi, mbona mlangoni vipi ndugu yangu?
Vipi nini?
Yaani upo nje kwangu sema vipi nini? Wewe unataka nini?
Kwani wewe unatakaje?
Tuangaliane basi. Kama kwa sababu umekuja nje kwangu usemi umefuata nini, unasema na kwa hiyo wewe umefuata nini? Hebu niongee kama mwanaume. Why you get me my home?
Ah, hey. Nilikuwa nasubiria upande level hiyo hiyo mpumbavu wewe. Nikunyooshe. Wewe unadiriki kutembea na wake za watu, hujui tunawagharamikia vipi? Hujui tunaweka miradi gani kwa wanawake wetu. Unakurupuka tu mpumbavu kisa umeona chuchu saa sita huku nyuma mpododo, eh?
Sasa mpododo wewe una mpododo na makoti haya. Kavae nguo za kueleweka basi.
Oh. Kumbe unautaka. Ndio maana mke wangu kila siku ananinyima unyumba. Wiki ya tatu hii namuomba mke wangu basi nisaidie unyumba kidogo. Anasema mimi siwezi kukupa. Nika make sense. Nikasema kwamba hii ngoma hii kuna mtu anakula hapa. Nikafuatilia fuatilia we. Nikakuta siku moja unacheza kama mbwa, unacheza midako tu hapa. Nikasema wewe nitakunyoosha mpumbavu wewe. Sasa wewe nitakunyoosha namba 7 wiki nzima hii nakunyoosha wewe.
Shisha kwambia mwanangu.
Sema issue ni moja tu.
Eh.
Mzee tunashindwa naga. Mimi sipendagi makelele. Na unajua.
Basi.
Funga bakuli lako. Uko ndani vipi kinaeleweka?
Huko. Nimechemsha miogo. Ipo miogo pale sebleni.
Kuna chai chai hivi.
Chai bado, chai bado.
Alafu mwanao yuko wapi faza?
Ah, leta sijui kaenda wapi na yeye. Si anaamka. Yeye akikurupuka tu hayupo. Kama vile gari imekosa breki.
Aliishi kwamba mwanao mimi ananiletea dharau. Habari za kusema mimi naenda kutafuta nini 200 300 nije nitoe bakuli hapa watu wale. Afu yeye aonekani nyumbani. Hizo dharau hizo. Na unamfuga mfuga.
Simmalizane. Mimi nakuamini mmalizane huko wenyewe kwa wenyewe. Wanangu wenyewe nakuaminieni.
Kwa hiyo unataka mwanamke akupe unyumba na koti hilo. Unataka kama panya kafa ukipanda kitandani. Unyumba gani wewe labda upewe uchoo, sio unyumba. Upewe uchoo. Shenzi ni. Unataka upore bajaji. Shenzi ni. Kwa hiyo haya mke wako amekwambia amekuja hapa.
Iko hivi. Yaani mimi ndo shehe mtaa huu. Nitakuchinja mchana kweupe bila bismillah. Nitakunyoosha mpumbavu wewe na nitakupindisha namba 7 ili uamini kama mimi nina hasira na ugwadu.
Njoo spidi. Njoo mbio. Kimbia unachelewa. Kifate kifo kaka. Si tuko nyumbani hatuna muda hata wa kuua unatufuata.
Yeah.
Kwenye ukoo wetu kesi kubwa, laana kubwa inayotafuna kile kizazi ni mauaji. Yaani nikwambia mauaji, jua tu kwamba kwenye nyie unakuta ukoo mwingine una kizazi kimelaaniwa pombe, kizazi kimelaaniwa sijui malaya, kizazi chetu kimelaaniwa mauaji. Jichanga, njoo mbio ndugu yangu. Njoo ujifie zako ukapumzike kwa Mungu, maisha yenyewe magumu. Fanya haraka ujifie kaka. Umevaa koti Dar es Salaam mchana unapigia wanaume kelele.
Hey, oya. Hauna fegi hapo.
Ah, kumbe una kiu ya sigara. Maneno yote ya kumbe una kiu.
Na nilikuwa na kutesti tu. Ungejichanganya tu uweke mikono yako mfukoni, hey, huku sura ungekuwa umeshaniachia wazi. Bonge la banzi, sasa hivi ungekuwa ndani uko unaugulia maumivu. Panga boy wewe.
Naondoka, nikirudi hapa nitakubalalua hadi uombe po.
Utaweza kurudi kavae nguo zingine bwana. Kavue makoti, makoti kama mlinzi.
Uchelewe mimi nikikiwasha hapa unaanza kuona wewe kwamba mimi namuonea. Mimi ndo nakupa taarifa hii. Siku utakuja nikitibue hapa. Ngela mwanao, sasa sikiza kwanza wewe kula hiyo biogo nini, weka tumbo lako fresh. Kama kuna mazingira ya chai chai nini malizana nayo. Weka tumbo lako fresh, mimi nakuja nikatafute mazaga zaga nyanya nyanya nini tuje tutoe kitu.
Haya.
Vidagalaga.
Ai, mama ai.
Piga dai.
Ka.
Faza shusha hii.
Una nondo mwanangu mkononi?
Shusha hii faza.
Ah, kashushie mtu mwenyewe.
Shauri yako unachelewa kuja mjini.
Ka. Huku vitu vyote huku unga, mchele nini welete tu.
Baridi.
Nile. Haya mama baadaye. Haya mama. Ah! Mwanangu mwenyewe nakupenda. Ah, hey. Ah. Watu zaeni, lakini mimi hapa sijazaa. Bwana hata nikabadilisha na mbuzi ninywe supu kwani mtoto. Mtoto haeleweki. Mtoto kama dume. Kanipiga tano mpaka vidole vinawaka moto. Ah! Zaeni, bwana ningebaki ukibaki ngumba hasara. Ukiwa na mtoto kama hivi tena shekela. Ah! Toba, msama sema mpopentekeleka.
Hey, japo tuna shida ila bata kama mbele, kwa ndinga kali kali tunakula tu misele, usiulize kuhusu bebe ni magoli kama Pele, yani mimi na wanangu kama pete na kidole, tunapopata dili hatugopi jichanganya kama kali.
Safari ni safari, iwe ya usiku, jini ya baskeli au daladala. Nakumbuka mbali sana, niko zangu Iringa enzi hizo nini. Ah, jamani.
Iko hivi mwenyekiti, hapa ni nyumbani kwako na ninapajua vizuri ipasavyo. Usinione mimi sijavaa miwani kwa jasioni. Naona. Sema miwani nimeisahau nyumbani bahati mbaya. Figisu figisu. Na huu ni uchawi. Mimi nikianza kulogwa tu, nyota yangu inasema baba kaa ukwaju unalogwa. Na anayekuloga yuko uchi au amevaa nguo. Tumeelewana vizuri? Mwenyekiti, huu mtaa sasa umeanza kugeuza mtaa wa mamalaya. Vimalaya vidogo vidogo. Kijana wa watu sijui umemtolea wapi, mjinga yule mpumbavu amekuja. Cha kwanza tu anaanza kutembea na mke wangu. Hii wiki ya pili mke wangu ameninyima unyumba.
Bana, mambo vipi Peskali? Unajua bana, kwenye prosper za wanawake, yani zile Facebook way, wanawake ambao ni imara sana. Yani ninaposema mwanamke imara kwamba hata ikitokea yani tumeunganisha maisha yetu kwamba mimi wewe, wewe mimi. Tumeambia wazazi wetu kwamba love forever, mimi na wewe ukaenda kwa wazazi wangu ukaambia love, wewe unafaa. Pisi fulani hivi mjara, afu ndo vitu vyangu vibonge bonge. Unajua wanawake wanene bwana, sifa yao moja, hawachoki, na wakichoka wamechoka kweli. Mwembamba mpaka achoke, basi wewe umechoka mara 600. Unajua bwana, unajua kwenye haya maisha ukipata mwanamke mzuri ambaye anajua tendo la maisha ya ugali, nyama ni vitu samani. Wewe ni nani?
Endelea babu, vipi?
Samani. Alafu uzuri sijafikia kuomba tendo, kwa hiyo hapo ndo usalama wangu.
Babu. Basi unaongea hapa babu, mbona ulikuwa unaongea unajiamini, imekuwaje tena?
Sawa, ila sijajua kwamba nilikuwa nimesahau kwamba nilikuwa Buguruni. Samani ndugu yangu. Samani kwa makosa lakini.
Babu, sisi tunaongea, wewe endelea kuongea.
Sawa, nishaye kukosea kwani tofauti na leo.
Sasa sikiliza mjomba.
Nilikuwa sijui kwamba ndio uko hivyo. Naomba nisamee basi.
Ah, wewe umemind fida. Wewe. Oya, hey, njoo tuelewane. Asa wewe si mjanja, wewe si mwenda wazimu. Puzi mmoja mimi kichaa nakwambia, na nitakukamata na wewe. Wewe mwenda wazimu niletea makalabasha kalabasha baadaye.
Nahangaika. Kitanda kitanda na mimi. Nikilala mguu juu ya dari, kichwa chini. Umeelewa mwenyekiti? Kijana yeye anazidi tu kutembea na mke wangu. Yaani kama mfugo, nimemfugia, alafu mfugo umeanza kunenepa, yeye anakuja tu kula nyama. Mwenyekiti, sina maneno mengi ya kukuambia we mpuuzi. Ila mwenyekiti nikutukane tu, we mpumbavu. Mwenyekiti mpumbavu, yule kijana mpumbavu, yani wote pumbavu, nyama ya mbavu. Sio kwamba ati nimekosea tu kukutukana, narudia tena mara nyingine. Mwenyekiti we mpumbavu. Sawa? Na ukikaa vibaya na kulamba. Nikuthibitishie kitu kimoja. Wewe na yule kijana mmehusika kutembea na mke wangu. Maana yake wewe na yule kijana wote wake zangu tu.
Full stop. Wewe mke wangu na yule kijana mke wangu, na mkikaa vibaya tu, wewe nakula mzigo na yule kijana namla mzigo. Nimemaliza.
Hivi ni balaa gani hili lakini? Hivi huyu kijana amekuwa nani mpaka vijana wadogo wanakuja kunitukana mimi? Alafu mimi ni mtu mkubwa, mtu wa serikali. Ni kwa sababu ya huyu kijana mdogo mdogo kasukuta sukuta nywele ka migomba ya mianzi sijui. Ngalinzela ya umile kumbele. Sasa huyu kijana ngoja, dawa yake inachemka. Yaani dawa yake ninachemka, nitakata ile miguu mirefu kaa swala. Kwa sababu sasa naona anapofika sio mahala pazuri. Kwa sababu mimi sasa na heshima yangu sasa inapotea. Sema ndio hivyo, vidili vishaanza kuja kuja vidili vya hapa na pale. Anyway,
Mwanangu, hivi hao mademu wa mtaa huu wakoje? Ujue jana kuna demu nimemuona pale kibonge bonge hivi, ana pensi nyeupe, nikasema ah, ndio vitu vyangu. Vibonge hao wachoki. Nafika ule demu mara saa ngapi asinitolee sigara huko. Akanitolea sigara hivi, kumbe ni muuni wa kutupwa. Yaani kwanza pale picha linaanza, nimemaliza tu kuongea na muangalia hivi, kashaniangalia na masigara, akasema inabidi nikimbie ndugu yangu. Yaani jana ulikuwa msala ule.
Juma, wewe nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi ulivyonielezea tu, huyo dem nishamfahamu. Na anajulikana huu mtaa wote huu, tabia zake zilivyokuwa chafu. Bila shaka huyo ni Sekela.
Animuni.
Sasa basi, wewe endelea naye tu. Yule dem ni balaa ndugu yangu. Nitakwambia mapema ili baadaye kikutokea usije ukasema kwamba hatujakwambia. Yule ni hatari. Ni hatari dunia ya mwisho. Ana akili hizi mbili tu. Moja ya kula, nyingine ya kwenda chooni.
Ah, mna shida. Kumbe ni hivyo basi mimi nitakoma naye kwa sababu ni mwanamke. Yaani simba na ukali wake ule. Lakini anapewa mimba anazaa. Sasa yule nani? Mimi mwanaume bana, mimi nakwambia yule naishi naye na uhuni wake ule ule mpaka nihakikishe napiga au namuoa. Sababu mimi siwezi kuona eti demu mkali eti uhuni wangu kuvuta bangi ni nini? Bangi ni nini? Bangi ni nini? Lazima nimle mimi bwana wewe.
Hivi unachukulia ni kitu rahisi rahisi sana eh? Ngoja nikwambie, yule dem babake tu mzazi, babake mwenyewe tu mzazi anamuogopa. Anamuogopa kinoma. Na hapa mtaani tabia zake zinafahamika.
Ah, mimi napiga bana, mimi sijali.
Kama ulikuwa na mpango wa kujenga naye familia au kuanzisha maisha, achana naye. Sikushauri kwa hilo.
Sema mwanangu, mimi sijali, simba na ukali wake wote, lakini anazaa. Yule demu mimi nimemuelewa, hata kama anavuta bangi, hata kama nina, mimi nitahakikisha kwanza napiga, afu mengine baadaye.
Sasa nisikilize.
Simba na ukali wake watu wanamzalisha huko. Na unakuta kabisa simba wanaenda wanajifungua porini, manesi ni simba wanashikashika. We, mimi yule naoa. Na uhuni wake wote ule mimi naoa mpaka nimpate.
Endelea tu. Unachokitafuta utakipata. Hizi nywele hizi zitanyonyoka, zitakuwa nyekundu hizi.
Nitapata. Sawa, nitapata nini bwana? Mwanamke mzuri, yani wewe uhuni wake ndo watu wasiishi. Yaani kisa muhuni, si tusiishi. Yaani na uhuni wake, na uvutaji bangi wake, na ulevi wake. Mimi naishi na dawa ya muhuni, dawa ya maji maji, dawa ya muhuni muhuni.
Pesa nasaka mimi, vipi upange matumizi? Bila shaka sio mzima, umetumia vya kusizi. Waiter shusha baba, sio kitoko tangawizi. Pale peleka kuku moja moja kwa machizi, kisha vuta kreti lidondoshe pande hizi. Ah. Wanangu pesa zipo leo ni mwendo wa kutambo.
Ah, oya. Vipi babu? Vipi? Mbona mbio nyingi sasa? Oya, njoo babu tuongee. Kwani vipi bisi chiji? Ushaambia mimi nakula jaba za watu au vipi? Bora unaleta bajeke kabegi. Mbio ndefu, miguu yenyewe mirefu, hiyo unajionaje kwanza kwa mfano?
Amna. Haki ya Mungu tena mimi mtoto wa marehemu, kusema ukweli tu dadangu. Mimi sijaongea naye chochote. Mimi unanilaumu bure tu kama unanisingizia unanilaumu. Mimi sijaongea naye chochote. Maswali ni ya kawaida tu nimekutana naye lakini hakuna kinachoendelea, hakuna.
Oya, mbona unajimaliza mzee?
Si mzee wangu, nimetoka nimehamia mtaa wangu, imekuwa vigumu sana kupata demu. Yaani unajua ugeni tena.
Kwa hiyo sijui huyu ni mke wa mtu, huyu ni nani. Kwa hiyo nimekuwa nimeishia kwenye nguvu zangu zote kwenye sabuni.
Ai, ai, ai. Mjukuu wangu sabuni mbaya, mbaya.
Yaani ule mche mimi kwa siku, kwa wiki na umaliza mche ule wa 2500. Jamaa. Kwa hiyo kinanipa ushida kupata mwanamke kwa sababu ya ugeni, yani sijui ni mtongoze nani, sijui nani ni nani, maradhi nani anayo, huyu hana. Kwa hiyo ibidi tu nibezi kwenye sabuni, soap soap yani. Sijui wewe kama ndugu yangu utanisaidiaje kwenye hili swala.
Hilo ondoa shaka limeisha. Na mimi mkuja wangu kitu sahihi. Kuna chula, bonge la chula la maana. Ana mtu wala nini? Bonge la mtu. Mimi nitakukabidhi. Katulia hatari.
Sasa chura liko wapi?
Mwanangu.
Oh, jimaliza. Malizia hiyo story. Nani wewe kwanza?
Kuna tu naniliu Juma yule naniliu Juma.
Juma ndio nani?
Kuna yule mgeni. Mgeni wa mtaa. Mgeni wetu mtaani.
Sasa huyo ndio namtaka. Si vidredi ya Virasta.
Huyo huyo.
Unajua mahali anapoishi?
Juma. Yule anakaga tu pale. Kuna duka tu pale mbele anakaaga pale. Na kuna benchi hivi karibu kuna kijumba hivi anakaaga pale pale mtaani.
Basi kutume ukamlete.
Mimi. Baba kanituma ningeenda lakini baba kanituma tu hapo.
Mtoto wa kiume unatumwaje na msho wako wewe vipi wewe?
Siku nyingine basi nitaenda. Kweli haki ya Mungu nitaenda. Haki ya Mungu.
Kula ndefu. Chimba. Oh, kimbia, potea tena usipite tena hapa kata stimu hiyo. Falali. Ndio ambaye kibajengeka mtoto wa kiume unakimbia. Kwa hakika shakuzagamua mimba 8.
Katulia, katulia. Kasoma chuo. Chochote unajua kamaliza. Ana akili hatari. Anajua Kichina, Kijerumani, Kifaransa, lugha zote anajua. Kasoma. Kwa wewe mtaendana, jinsi mlivyo na wewe mtaendana.
Basi poa, imeisha.
Ondoa shaka mjukuu wangu.
Nitaenjoy maana mwanangu sabuni mpaka yani nahisi yani da napoelekea naenda kuharibika.
Sabuni sio mzuri, ukina nani ile inakuwa fupi.
Na ishaanza kuwa fupi, sio uongo. Ishaanza kuwa fupi.
Hilo ondoa shaka.
Kwa sababu ya sabuni.
Sabuni inakondesha afa inarudi nyuma.
Basi mpange futani.
Basi usijali. Hilo limisha mjukuu wangu. Papai.
Zile.
Haya.
Mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu tuna bang bang bang, mina wanangu tuna bang.
Mjukuu wangu umefika muda mwafaka. Mdaki ndo kurudi kazini.
Kwa hiyo unaniambia akija hapa ulishampanga tu. Sasa sikia mzee. Mimi kidogo nina kipengele pale nyumbani. Kwa hiyo utanipisha basi chumbani kwako nimalize kabisa, ni mwanao namaliza naye kwako ndani. Mimi nitakupoza wewe.
Wewe umerogwa nini? Chumbani kwangu mimi huyu mwanangu.
Sasa mimi huko yani unamwambia tu yani swaga inakuaje? Nenda ndani kwangu kanichukulie koti afu na mimi unaniagiza huko huko ndani.
Nenda kwenye mahangaiko yake sasa hivi anarudi.
Kwa hiyo ni mtu.
Mtu wewe mpaka menene menene.
Eh.
Huyo.
Oh yeah. MMU New King. Hey, japo tuna shida ila bata kama mbele.